Zangu, watu wa Mungu tulioko mahali hapa na wale ambao kwa neema ya Mungu tunafuatana kupitia ibada hii hapa Chuo Kikuu Dar es Salaam katika kanisa hili la CCT. Pasaka hii ya mwaka huu 2021 kwetu ni ya pekee sana, kwetu kama Watanzania, kwamba inatukuta katika kipindi cha majonzi, kipindi cha utulivu katika nchi yetu baada ya kifo cha mpendwa wetu rais aliyekuwa rais wa awamu ya tano John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na ushuhuda wake, na hasa katika kuhimiza kumtegemea Mungu katika kila jambo. Lakini muhimu zaidi, ndugu zangu, katika maisha ya uhai tunayoyapata au tunayopewa na Mungu binafsi kupitia hayati Magufuli, natamani na wewe sote tujifunze kwamba sio wingi wa miaka tunayoishi duniani ndiyo inayokumbukwa, sio wingi wa miaka ya utumishi unayoifanya ili watu waweze kukumbuka, bali siku zote tujiulize, umefanya nini katika kutumikia kusudi la Mungu katika kipindi ulichopewa katika nafasi yako yoyote. Wataalamu wanaoangalia maisha ya Yesu wanasema kazi ya Yesu ya kuhubiri aliifanya kwa miaka 3, lakini mpaka leo tunaendelea kuhuishwa na neno lake. Kwa hiyo si wingi wa miaka ulioishi na wala si wingi wa miaka uliotumika, lakini kusudi la Mungu katika kazi yoyote. Ndugu zangu, uongozi wa Magufuli ulikuwa wa pekee, nasi kama Watanzania tuna cha kujifunza. Kama nilivyosema, mtu mmoja kutoka Afrika Magharibi ambaye nimekuwa ninamfuatilia sana amesema alihuzunika sana, na ninapenda kumnukuu maneno yake. Anasema Afrika ina wanasiasa wengi sana. Afrika wanasiasa wengi, na tumejaliwa wa Afrika kuzungumza. Yaani katika kitu ambacho tumejaliwa ni kuzungumza. Anasema ina wanasiasa wengi, lakini kwa bahati mbaya ina viongozi wachache sana, wachache mno. Huyu rafiki yangu akaendelea kusema John Pombe Joseph Magufuli wa Tanzania alikuwa kiongozi, na ndio maana Watanzania waliomboleza. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwa utulivu sisi kama Watanzania katika kipindi hiki cha maombolezo. Nami kupitia ibada hii nimpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupokea kazi hii. Lakini tujipongeze na sisi Watanzania kwa utulivu. Mahali pengine sio kitu kinachotokea hivi hivi. Mungu amekuwa juu yetu, amekuwa juu ya taifa hili.
Hata wasiotupenda, nina hakika wanapokuwa peke yao wanasema hawa wamekomaa. Huu ni ukomavu kwa utulivu ambao umeendelea kuwepo. Wengi huwa hatuelewi tukifikiri kwamba labda Pasaka ilianzishwa na Yesu. La hasha. Pasaka ilikuwepo katika dini ya Wayahudi, wakikumbuka kutoka kwao kule utumwani. Lakini Yesu alibadilisha mazoea ya dini. Pasaka ile ambayo Yesu ilimwangukia katika kusulubishwa kwake. Na wasomaji wa Biblia wataona jinsi kesi ya Yesu ilivyopelekwa haraka sana. Na in fact kufa kwa Yesu Ijumaa ni ili dini ya Kiyahudi ambayo Jumamosi ilikuwa ni lazima kusifanyike jambo lolote. Tena walikuwa wanamwangalia si kwa huzuni, lakini kuhakikisha kwamba ili afe haraka. Mtaalamu mmoja anasema watu waliokuwa wakisulubiwa ilikuwa inaweza kuwachukua siku 3 ili aweze kufa, lakini Yesu ilimchukua masaa 6. Na watu waliokuwa wakisulubiwa ili wafe haraka walivunjwa hasa miguu yao, lakini kwa Yesu hawakuvunja, ili litimie neno lile la nabii kwamba hata mfupa wake haukuvunjwa. Yesu alibadili yale mazoea ya Pasaka ya kuwatoa wana wa Israeli kule Misri, na sasa ni kututoa sisi wanadamu tuliopo sasa katika kongwa au katika dhambi na kutuletea wokovu. Ndiyo maana ya Pasaka mpya ndani ya Yesu. Wanadamu ambao tulikuwa tumepotea na kutawanyika, kama anavyoandika Isaya tuliyoisoma, tulitawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Yesu sasa anafanyika kuwa mchungaji wetu. Tena sio mchungaji mzuri, mchungaji mwema. Kuna tofauti sana kati ya mchungaji mzuri na mchungaji mwema. Yeye anafanyika kuwa mchungaji mwema, yeye anayepokea mizigo yetu, yeye anayetusamehe, yeye anayetualika, yeye anayetuwekea daraja na Baba yake, yani Mungu. Kitabu cha Petro au waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 25 asema, kwa maana nalikuwa nimepotea kama kondoo, lakini sasa nimerudishwa na nimemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zangu. Sisi tunahitaji kumrudia huyu mchungaji mwema, ili Pasaka kama hii, Ijumaa Kuu kama hii, siku ya utulivu kama hii isipite tu kama mambo mengine yanayopita, bali iwe na manufaa katika maisha yetu ya kiroho. Lakini hebu tujiulize nguvu ya Yesu ya kuukabili msalaba. Wachungaji hapa wamesema Yesu alikuwa mwanadamu kweli na alikuwa Mungu kweli. Katika hali ya kibinadamu alipata wapi nguvu ya kukabili mateso makali? Nguvu ile ilitokana na kujua kusudi la Mungu.
Watu wengi tunashindwa kukamilisha yale tunayoazimia kwa sababu hatujui kusudi la Mungu na wala hatujui thamani yetu. Yesu alilijua kusudi la Mungu. Na kusudi hili ni lipi? Kusudi lile linajumlishwa katika Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwenye lugha ya Agano Jipya, Kiyunani au Greek, ukipata nafasi ya kusoma Greek New Testament, neno pale sio kupotea, ili kila mwaminie asipotee, la hasha. Lakini hata ukisoma tafsiri nyingine za Kiingereza, ninyi mna neema hiyo, mna lugha nyingi za ziada, soma pale neno sio kupotea. Yaani kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Kupotea, unaweza ukapotea, ulitaka kwenda Hall 3 ukashtukia umekwenda Udasa, bado ipo sijui ile, au ukaenda Changanyikeni, ukafika kule Changanyikeni ukauliza, jamani, hivi Hall 3 kwa waambia umepotea, rudi hivi, ukakata hivi, ukapita Kilima Hewa. Kilima Hewa naifahamu sana, utakuta pale Hall 3. Huko ndio kupotea, unaweza ukarudi, lakini neno kamili lililoandikwa pale, na ninaomba sana mkasome hata katika tafsiri zingine nyingi za Biblia, neno linatakiwa lisomwe hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asiangamie. Kufa kwa Yesu ni ili tusiangamie. Hatuwezi tukapunguza uzito kwamba ili tusipotee, ili usiangamie. Ukiwa nje ya Yesu umekubali kuangamia. Nisoma Luka 15 katika mfano ule wa Yesu juu ya mwana mpotevu. Ingawa mimi mfano ule nauita baba mwenye huruma. Yesu anawaambia yule baba pale mwishoni, anamwambia yule kaka ambaye alikuwa amepotelea humo ndani, anamwambia ndugu yako alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Ukiwa ndani ya dhambi bado umekufa. Haijalishi unakuja kanisani mara ngapi, haijalishi una huduma gani kanisani, lakini ukiwa ndani ya dhambi umekufa, unaangamia. Lakini tunamshukuru Yesu kwa kukubali na kulijua kusudi la Baba, na yeye akasema nitume mimi, nitume mimi, niko tayari. Na anakwenda kuukabili msalaba, na ndiyo maana anasema imekwisha. Kazi ambayo Baba ulinipa imekwisha. Ni taarifa nzuri, lakini sijui katika kizazi hiki kama kweli kazi ya Yesu imekwisha. Yawezekana ndugu yangu, wewe ni mmoja wapo ambaye bado Yesu anahitaji kusulubiwa, anahitaji kurudi msalabani, kwa sababu tumeukataa wokovu unaotolewa bure. Siku hii isiishe, jua lisizame kabla hujakubali kazi ya Yesu msalabani, ili rangi hii ambayo leo imetawala nyeusi ndio ile rangi ya dhambi, rangi ile ambayo Yesu ametuletea. Na Nabii Isaya pia anasema hata dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ndugu zangu, kwa pendo hilo Yesu neno lake la kwanza tulilisikia hapa kupitia wasomaji. Baba, Uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Neno la msamaha, neno la ajabu. Unateswa, unavikwa taji ya miiba, unapigiliwa misumari, bado unawaombea msamaha watu wa namna hiyo. Huyu kweli alikuwa Mungu kweli, aliyejaa huruma. Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ingekuwa sisi wa leo tungekuwa wa kwanza kulalamika, Baba, unaona wanavyonifanya. Baba, pambana nao. Tena wengine wanachukua hata neno, wanachukua hata Zaburi pale. Pigana nao wanaopigana nami. Lakini yeye anatuombea msamaha. Huyu si ndio mchungaji mwema huyu? Tunaye baba mwema anayekufa pale msalabani kwa ajili yetu sisi. Neno la Mungu linasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwakupigwa kwake sisi tumepona. Mstari ule wa 6, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Amen.